Vipi mpenzi msikilizaji wangu, karibu kwenye sehemu ya 5 ya simulizi ya tamthilia hii ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, ambayo imeandaliwa na mwanawetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Kwenye sehemu iliyopita tuliishilia kwenye maisha ya Omari pamoja na familia yake, namna ambavyo walizozana kumpeleka mtoto hospitali, ugonjwa wa mkewe pamoja na vitu vingine vingi. Lakini leo tuendelee sasa kwa upande wa Mkwasi, na Mkwasi amepata tenda na kampuni yake. Kampuni ya Mkwasi ilipata tenda ya kusambaza vifaa vya mabomba ya kutengenezea mifereji ya maji ya umwagiliaji. Kwa kuwa Mkwasi hufanya kazi na mke wake, waliamua kwanza waende kutembelea eneo la kazi, ndipo wajue wataanza wapi na kumalizia wapi. Mradi ulikuwa mkataba wa miaka 2 na lengo la serikali lilikuwa ni kuendeleza kilimo cha mpunga kwa njia ya umwagiliaji na sio kutegemea mvua pekee. Baada ya Mkwasi kukamilisha dili yake, alishauriana na mke wake watajigawa vipi katika kazi zao, sababu nyingine zimekuwa za nje ya jiji la Dar es Salaam. Mambo yalikuwa hivi nyumbani kwa Mkwasi. Mkwasi akamuuliza mke wake, mpenzi wangu, tulilokuwa tunaliomba kwa Mwenyezi Mungu tumelipata. Sasa niambie, tunafanya vipi na kule sio sehemu ya kwenda na kurudi kila siku? Kuna vitu vitatu. Alimuonyesha mkewe kwa ishara: nyumba na watoto, biashara za mijini na miradi mipya. Haya, lete habari mama watoto, alimuuliza. Muda wote Zaina alikaa kimya akimsikiliza mume wake kwa makini ili asije kuamua vibaya akaja kulaumu mbeleni. Kisha alianza kutoa maoni yake. Zaina alianza kwa kusema, twende kwanza sote hiyo kesho, halafu tutarudi na kujua tunajipanga vipi. Nikueleze tu kwamba mradi ulikuwa ni wa wiki 2 za maandalizi kabla ya kuanza. Mkwasi akamuuliza, tutarudi lini? Zaina akamwambia, tutajua tukifika, wakati akiwa amekunja uso wake. Au unataka uende peke yako? Alimuuliza. Mkwasi akamwambia, sikiliza mke wangu. Alimshika mkono kwa mahaba na kumsogelea na kuanza kuvinyosha nyosha vidole vyake na kubonyeza katika mapaja ya Zaina. Mkwasi akamwambia, mwanzoni nilikutajia mambo matatu. Sasa watoto na ofisi yetu tunaacha vipi? Zaina alijibu kwa ufupi akirudia, tukirudi tutapanga. Mkwasi akamwambia sawa. Jibu lilitolewa kwa shingo upande ili tu kumridhisha mama watoto asifikirie vibaya kwa kuwa anampenda sana na hapendi kumkera. Lakini hakupenda watoke wote kwa haraka hivyo bila kuandalia watoto na biashara mazingira mazuri. Sasa ni kesho asubuhi safari, alimwambia mke wake. Zaina akamwambia ndiyo, ili tuwahi, unajua hatupajui. Mkwasi akamwambia ni kweli, haya mimi nipo na jamaa zangu hapa. Aliinuka na kuelekea sebleni ambapo aliwakuta Gift na Junior na kupata habari zao za siku nzima. Zaina akamwambia poa, acha niandae vitu vichache na nguo zetu tutakazozichukua. Nikupakie koti lako? Baba Gift aliita. Vipi, tutatumia usafiri gani? Basi au gari yako? Mkwasi akiwa amesimama mlango wa chumbani. Kwa basi, alimjibu. Zaina akamwambia basi sawa, acha niendelee kupanga kabla ya kula, nisije kuona taabu nikashiba chakula, alimjibu. Wakati huo Mkwasi alielekea sebleni kwa wanaye. Watoto walikuwa wanacheza kwenye sofa sebuleni na Doto alikuwa anaandaa chakula mezani. Walipomuona baba yao walimkimbilia na kumrukia. Walikaa wote kitini na kuanza hadithi zao walizozizoea na baba yao. Mkwasi, mama yangu, alimbusu Gifti katika paji la uso. Muda huo Junior alisimama chini akimwangalia mdogo wake aliyenyanyuliwa juu na baba yao. Junior akasema, na mimi baba, na mimi, kwa vicheko vya tamaa. Mkwasi akamwambia, wewe ushakuwa mkubwa sasa baba. Alimshika mkono na wote aliwaweka juu ya mapaja yake. Gift akamwambia Junior, huyo hajarushwa. Alimsukuma taratibu Junior. Walikatizwa mabishano na baba yao alipowauliza, mlishamaliza kufanya homework au ndio mshajiandaa na adhabu za mwalimu shuleni kesho? Gift akamwambia, leo ni Ijumaa baba, hatuendi shuleni kesho. Mkwasi akamwambia, ala, kumbe nilipitiwa uzee huu. Wote walicheka. Gift akamwambia, kwani baba umezeeka kama babu? Sasa wewe mbona hauna mvi kama yeye? Maana babu nywele zake ni nyeupe, lakini wewe ni nyeusi. Pia anatembea na mkongojo. Mkwasi akamwambia, mama, unajua uzee anao babu yako tu.
Mkongojo hata mimi ninao. Gifti, sijawahi kukuona mkongojo wako baba. Mkwasi akamuuliza, kweli? Gifti akamwambia, kweli baba, mimi sijauona. Mkwasi akamwambia, mkongojo wangu ni wewe. Alimshika Gifti. Junior akadakia, kumbe wewe ni mkongojo wa baba. Gifti alionyesha ishara ya kutaka kulia. Mkwasi akamwambia, usimcheke mdogo wako, nilikuwa nawatania tu, kuwa mzee sio lazima kuwa na mkongojo. Zaina aliingia sebuleni akitokea chumbani na watoto walimsalimia kwa pamoja. Gifti na Junior akamwambia, shikamoo mama. Zaina akajibu, marahaba wanangu. Aliwashika kichwani. Doto, chakula kipo bado kuiva? Doto akajibu, tayari kipo mezani mama. Wote walielekea mezani kupata chakula cha usiku. Mlinzi huchukua chakula chake na kwenda kula kwenye kijumba kilicho karibu na getini, hivyo siku zote hakukosekana kuwepo mezani. Doto aligawa chakula kila mmoja kwenye sahani yake, na Mkwasi aliongoza sala ya chakula, na ilipokamilika wote waliitikia amen na kuanza kula kwa vijiko. Kwa bahati mbaya kijiko cha Gifti kilidondoka. Zaina kwa kung'aka alimwelekezea mkono Doto. Sasa wewe humuoni kama mtoto kadondosha kijiko? Doto, samahani mama, alijitetea na kuinuka kuelekea kabatini kuchukua kingine. Mkwasi alimwangalia mke wake kwa jicho lenye kauli ya kuzuia asiendelee kuongeza maneno. Gifti, kingine hiki nimekipata mama. Kulisalia kijiko kimoja cha ziada katika bakuli kubwa lililoandalia vyombo. Kumbe siku hiyo Zamoyoni alichukua chakula bila ya kijiko. Doto alirudi kuendelea kupata chakula. Zaina akasema, ulishawaaga? Alimuuliza mume wake. Mkwasi alimkonyeza mkewe na kumbonyeza mguuni kwa kumkanyaga. Hakutaka watoto wao wajue kama wanataka kusafiri siku inayofuata tena kwa wote wawili. Waliponawa mikono wote waliinuka na kwenda vyumbani kwao wakishukuru kwa mlo na kubaki Doto akiendelea kuweka vizuri vyombo na mabaki pia kusafisha meza. Mkwasi alikuwa wa kwanza kuingia chumbani na kuelekea bafuni kuoga. Alijua mkewe alishaoga pindi alipomaliza kupanga mabegi. Zaina alienda kuwasaidia watoto kuandaa vitanda vyao, lakini vilishakuwa visafi. Doto alishaviandaa. Alimwaga Doto na kuhakiki usalama wa milango na kwenda chumbani kwake. Alimkuta mume wake alishatoka bafuni, kakaa kitandani na taulo lake mkononi, anaendelea kujipangusa maji. Zaina akiwa ametabasamu akamuuliza, nikusaidie? Mkwasi akamwambia, asante mpenzi, hilo sio la kuniuliza. Alimpa taulo Zaina, naye alipokea na kuendelea kumkausha maji. Muda huo kulikuwa hakujakauka mgongoni. Mkwasi aliinua mgongo kwa kuukunja kama upinde. Alifurahi kwa raha aliyoipata. Mkwasi alimpokea taulo mke wake bila kumuuliza kama tayari ameshamaliza kumkausha au la, na kurudisha juu ya sofa. Akambandika na busu la mdomoni kabla ya kumshukuru kwa sauti ya chini, asante baby. Zaina akamwambia, ni wajibu wangu mpenzi, majukumu ya kikazi tu ndiyo yanayofanya ukose haya. Mkwasi akamwambia, hivyo basi nashukuru. Mkono ukiwa usoni kwa Zaina, akizilaza nywele zilizokuwa zimelala usoni kwake na kuziweka nyuma, alichanua vidole viwili mithili ya chanuo la mpingo. Alipofikisha kisogoni tu, aliachana na nywele na kushika shingo taratibu kusogeza upande wake wa kulaza kichwa cha Zaina kifuani kwake. Mama alifuata tu kila alikopelekwa na mume wake kama mateka, akiwa na uso wenye tabasamu wenye kubeba macho makubwa ya duara yenye kurembua vizuri. Mbwembwe za Zaina za kimya kimya zilimfanya Mkwasi kumbeba kindemba kindemba na kumlaza kitandani taratibu kama mtoto mchanga. Baadaye walikwenda kuoga mmoja mmoja, walirudi chumbani kulala, ingawa Mkwasi alitamani kurudia tena segere, ila alihofia kumuudhi mkewe endapo atamwambia kuriwind. Mpenzi msikilizaji wangu, hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mwana wetu Mmuni ambaye ndiye mtunzi na kuletwa kwako na J Mark Production, nikikusimulia mimi Merciful Munuo. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya Mwana Mmuni. Bye bye.